Ndio unaona sasa mtu anapata pesa, hajui zinaenda wapi.
That's so fine now. One gets money, he doesn't know where that money is heading to.
Anapokea mshahara vizuri tu, hajui unaenda wapi.
He receives the salary very well, but he doesn't know where it goes to.
Kununua kitu mimi nilikuwa siwezi kununua.
Buying a thing, I couldn't buy anything at all.
96
In 1996,
nilizaa mtoto mimi, mtoto wangu wa kwanza, maana nilikuwa na dhambi hiyo ya fedheha.
I got a child, my very first child, because I had that sin of shame,
Ile nguo tunayoiita ya kubebea mtoto,
that cloth, which you called for carrying the child.
mnaiitaje?
What do you call it?
Mimi najua mnamkamba.
I know you call it Mukamba.
Aliyenunua nguo hiyo,
That one who bought that cloth.
tena niko kazini, tumezaa mtoto wetu wa kwanza na anabebwa hivi hivi, vitambara vitambara.
And I was working. We had got our first child. And he was carried just like this, with some rags.
Mama mwanzilishi akanunua yeye hiyo nguo ya kubebea huyu mtoto, na mimi nilikuwa kazini,
Found a mother bought that clothes for me to carry my child, and I was working.
nilikuwa sijui niko wapi.
I didn't know where I was.
96 ndio nikaanza kununua nguo ya mtoto Chemelil ya shilingi 1500.
1996. That's when I started buying a clothes at Chemelil for 1,500 shillings.
Nikanunulia mtoto wangu anaitwa Eunice nguo ya kwanza hiyo.
I bought it for my child, whose name was Eunice, a very fast clothes for her.
Siwezi,
I wasn't able,
na niko kazini.
but I was working.
Mungu ni hii dhambi hii.
God, it's because of this sin.
Mungu si kwamba haoni shida zetu.
Not that God doesn't see our problems.
Hata usilaumu mtu, usilaumu yule mume, usilaumu yule mke, usilaumu babako.
Don't blame anyone. Don't blame that husband. Don't blame that wife. Don't blame your father.
Kuna dhambi inaitwa ya fedheha.
There's a sin you call of shame.